Leo kwangu mimi ni siku ya furaha tena, kwa sababu unapotoa ahadi na ukaitimiza unakuwa umetoa mzigo mkubwa sana. Na hakika pale kwenye hamasa na siku ile ya kubwa kuliko, watu wengi tulitoa ahadi. Nashukuru sana kupata nafasi ya kutimiza kile nilichokiahidi kwa wakati. Na leo hapa sisi tumekuja, nilijua mwenyekiti atakuwepo, lakini tulikuwa tumekuja ili msaini kabisa na hati yenu. Kwa hiyo nimewaleta ndugu zangu wa TFF. Leo naonyesha eneo lao. Wao tunawapa eka 15. Tena yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 500. Huo ndio mchango wangu kwa Taifa Star, huo ndio mchango wangu kwa TFF. Ukichukua mchango wangu kwa Yanga milioni 700, ukachukua mchango wangu kwa TFF na Taifa Star bilioni 1 na milioni 500, jumla unapata bilioni 2 na milioni 500. Huo ni mchango wa Makonda kwa mchezo wa Tanzania. Na kama unabisha kajinyonge, tafuta sumu unywe. Kama unataka kushindana mimi na wewe, weka mahusiano yako vizuri na Mungu tu. Yaani lazima una sifa mbili, unakaa vizuri na Mungu wako, sio Mungu wa kusomewa vita. Unajua kuna Mungu wa namna nyingi. Kuna Mungu wa kusimuliwa. Watu wanakusimulia tu Mungu anapowafanyia mambo kama anavyokusimulia hivi mimi, na wewe unakuwa unasema hey, fulani alisema Mungu wake alitenda. Kuna huyo Mungu. Lakini kuna Mungu wa kwenda kanisani au msikitini, umekaa kule nyuma unasikia tu inasoma Yohana sura 4 mstari wa 7, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Wakishamaliza pale unaitikia amina, unaenda kwenu. Kuna huyo Mungu pia. Lakini kuna yule Mungu ambaye unamjua na anakujua. Lugha nyepesi ni kwamba mnafahamiana. Hata ukiingia kwenye matatizo kapigwa mitikisiko, ukigeuka kwake akakwambia niko na wewe, unarudi unasonga mbele na anakuvusha, unabaki kusimulia watu Mungu wangu alishawahi kuni. Kwa mimi huyo ukitaka naweza kukusaidia namna ya kumpata huyo Mungu. Ili na wewe angalau ulete heshima mtaani, kwenye kata yako. Lakini ukibaki upande wa pili wa kupiga piga majungu, hutampata huyo Mungu, utanungunika na utakufa na magonjwa ambayo yanaanzia kwako tu kwenye familia. Hajawahi kuugua mtu mwingine, ni wewe tu. Mpaka ukienda hospitalini daktari anakuambia na kwa sababu hiyo na mimi nimeamua kwa dhamira yangu, kama niliwagusa walemavu, kama nimewagusa wajane, kama nimewagusa polisi na kuhakikisha wanapata na magari, kama nimewagusa walimu na kuhakikisha wanapata na ofisi zao, wako makundi mbalimbali ambayo Mungu amenipa nafasi ya kuwashughulikia kero zao. Na hiyo ndio hasa tulilopewa jukumu la serikali ya kwamba huwezi kuwa mkuu wa mkoa, huwezi kuwa mkuu wa wilaya, umekaa mle ndani ya ofisi unatikisa kichwa chako, unazungua kwenye kiti na tai yako, alafu mtaani huko wananchi unaowaongoza uliokabidhiwa na Rais Magufuli wana matatizo, ustahili hata kubaki kwenye ile ofisi. Kwa kazi hiyo tafasiri yake ni kutatua changamoto za makundi haya. Nami nimeliona baada ya kuongea na uongozi wa TFF, wameniambia wamepewa pesa na FIFA kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Wamepewa pesa na FIFA kwa ajili ya maendelezo ya michezo, lakini wanalazimika kununua eneo ili waanze maandalizi ya ujenzi wa hiyo soka center kubwa itakayoweza kutreni watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, kaka zetu wa makabila yote, wa dini zote, ili Taifa Star iongeze weledi na ifanye vizuri ndani ya bara letu la Afrika na nje ya bara letu la Afrika. Na Taifa Star ikifanya vizuri, kama sasa hivi kuna mechi inayoendelea kule tarehe 23 na ndugu zetu wa Senegali, ndipo pale watoto wetu na kaka zetu na ndugu zetu wanapojitangaza. Leo hii tunafurahia mafanikio ya Samatta kwa sababu alipata platform, alipata mechi ikaonyesha uwezo wake. Na ni matumaini ya kwamba pia walioko kule wataonyesha uwezo wao ili tuongeze idadi ya Watanzania wanaouzwa nje ya Tanzania na kuchezea vilabu vikubwa. Kwa hiyo nimewaleta ndugu zangu wa TFF. Leo naonyesha eneo lao ambalo wao kwa sababu ndio walezi wa timu zote, au kwa lugha nyingine walezi wa vilabu vyote, na wao ndio tumewapa jukumu kwa niaba ya Wizara ya Michezo kulea taifa letu kwenye michezo. Wao tunawapa eka 15. Tena yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 500. Huo ndio mchango wangu Kwa Taifa Star, huo ndio mchango wangu kwa TFF. Ukichukua mchango wangu kwa Yanga milioni 700, ukachukua mchango wangu kwa TFF na Taifa Star bilioni 1 na milioni 500, jumla unapata bilioni 2 na milioni 500. Huo ni mchango wa Makonda kwa mchezo wa Tanzania. Na kama unabisha kajinyonge, tafuta sumu unywe. Kama unataka kushindana mimi na wewe, weka mahusiano yako vizuri na Mungu tu. Yaani lazima una sifa mbili, unakaa vizuri na Mungu wako, sio Mungu wa kusomewa vita. Unajua kuna Mungu wa namna nyingi. Kuna Mungu wa kusimuliwa. Watu wanakusimulia tu Mungu anavyowafanyia mambo kama anavyokusimulia hivi mimi. Na wewe unakuwa unasema, "Hey, fulani alisema Mungu wake alitenda." Kuna huyo Mungu. Lakini kuna Mungu wa kwenda kanisani au msikitini, umekaa kule nyuma unasikia tu inasoma Yohana sura 4 mstari wa 7, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Wakishamaliza pale unaitikia amina, unaenda kwenu. Kuna huyo Mungu pia. Lakini kuna yule Mungu ambaye unamjua na anakujua. Lugha nyepesi ni kwamba mnafahamiana. Hata ukiingia kwenye matatizo ukapigwa mitikisiko, ukigeuka kwake akakwambia niko na wewe, unarudi unasonga mbele na anakuvusha, unabaki kusimulia watu Mungu wangu alishawahi kuni. Kwa mimi huyo ukitaka naweza kukusaidia namna ya kumpata huyo Mungu.